Jana tulipokea taarifa ya tukio la watu kufukiwa katika mgodi wa Nkadi maeneo ya Mwime majira ya saa 9 alasiri. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya Kahama tulifika eneo la tukio na ilituchukua dakika 10 mpaka 15 kufika eneo la tukio, na kwa kushirikiana na wananchi tulianza haraka zoezi la kufanya uokoaji na mpaka usiku tulifanikiwa kutengeneza njia za kufika sehemu ambapo tunahisiwa watu wamenasa, lakini kutokana na changamoto za hali ya hewa tuliahirisha zoezi la uokoaji mpaka leo asubuhi. Kwa hiyo tumefika leo asubuhi na tumeanza na zoezi la kuondoa maji, maana huko chini kuna maji ambayo yamejaa. Kwa hiyo zoezi linaendelea ni kupunguza maji kutoka chini, then tuendelee na zoezi la uokoaji. Hicho ndio kinachoendelea mpaka sasa hivi, na inasadikika watu waliozama huko chini au walionasa ni watatu, jinsia yote ni me.
Kwa changamoto iliyoko chini kule ni maji, halafu kulikuwa na gema fulani lililoshuka, ndio tunaendelea na hilo zoezi. Yakiisha maji, tunafanya utaratibu wa kwamba kuzitoa zile miti na kuwatafuta wale ndugu zetu. Msaada zaidi, ina maana inatakiwa sisi tunaojituma kwenda chini tuongezeke, tuambatane tukafanya ile zoezi. Tukishindwa tunaangalia utaratibu mwingine tena.
Kulingana na rasilimali tunazozikuta hapo sasa hivi kuna changamoto nyingi. Kuna sehemu mashimo yamekuwa na kereki. Sasa kwa sisi wachimbaji ambao tunahangaika kama wadogo wadogo, tunakutana na changamoto nyingi. Unapoingia kazini unakuta kwamba kuna kazi inakuwa kwamba imelazimika ifanyike na kati kinyume na sheria pale, natakiwa watu wapande ili wajipange wapakarabati yale mazingira. Kwa hiyo nasikitika kwa wachimbaji wenzangu wanaonisikia hapa, tunaangamia na tunaisha. Kinachopaswa kufanyika, ina maana kipindi kama hichi basi kuwe na mfumo wa kuangalia shimo ambalo lenye tatizo basi liwekewe, ikiwezekana lifungwe kwanza kwa muda, ili kusudi watu wakae hata miezi miwili, waangalie, wachangamue zile changamoto zilizopo pale.
hata kama ni miezi miwili, bora itulie duara kwanza tujenge kujenga.